Hebu waulizeni kama hizi timu zingine zinacheza comedy na Yanga, nyinyi mlivyocheza na Yanga mjacheza comedy? Kwa sababu katika timu iliyocheza comedy na Yanga, Simba ndo namba moja kwenye ardhi ya Tanzania. Haiwezekani wewe unaongoza goli 2 ndani ya dakika 9 alafu mechi inaisha 2-2. Waambie washike adabu zao kumfananisha Djigui Diarra na Kasari, sio Kasari, sio Kasara. Washike adabu zao na adabu ziwashike. Huwezi kumfananisha Djigui Diarra protector na lile shati kwenye swala la ligi. Mimi kama Nasoro Yanga, mimi naomba Yanga washinde mechi zao zote na Simba washinde mechi zao zote.
Hiyo ndio dua yako.
Mimi simwombei mtu mabaya. Mimi naomba Yanga tushinde mechi zetu zote na wao washinde mechi zao zote. Alafu tupige hesabu nani bingwa.
Kevin Nation
Kevin National. Umemwona mechi ya Pamba?
hajaonekana,
Kwa nini?
sababu sizijui,
Yule mchezaji unaambiwa sasa hivi yule bado ana mkataba na Pamba kwa sababu dirisha la usajili halijafanyaje?
halijafunguliwa.
Halijafunguliwa. Hila yule mchezaji jana kazuiliwa na Simba asicheze kwa sababu kasha saini mkataba msimu unaofuata anacheza Simba.
Kevin Nation,
Ya, hii ipo. Si ushaelewa? Sasa inakuwaje timu inapangiwa masharti na timu nyingine ambaye mchezaji sio wake? Hapa unaona kuna nini kwenye ligi yetu? Na shirikisho hili wamelithibitishia. Walikuwa wanafanya siri, lakini habari sisi tumepata, tuna vyanzo vyetu ndani.
shirikisho wamethibitisha vipi?
Si mchezaji kazuiliwa asicheze, ana mkataba na Simba. Huo mkataba wepi? Yule mchezaji mechi ya kwanza kazuiliwa asicheze, ana mkataba na Simba. Mechi ya pili kazuiliwa asicheze, ana mkataba na Simba. Mkataba gani?
Na mkataba wa awali na wekundu wa Msimbazi
Kwa hiyo mkataba awali anakatazwa asicheze, ligi inaendelea. Hii ligi yetu ya wapi?
vipi kwenye kanuni za TFF na bodi ya ligi?
Ndio naposhangaa. Hizi kanuni za wapi? Huu mpira wa wapi? Mpira wetu unaenda wapi? Kwamba eti mchezaji msimu unaokuja timu wanaoenda kapewa mkataba wa awali, wakikutana wasicheze. Wewe leo kusikia mkataba huo? Lakini jana Pamba wamefanya hivyo. Alafu baadaye watu wakikaa wanakuambia Pamba tawi la Yanga.
Lakini wao walikuwa wanazungumza jana na kusema ya kwamba tiketi ya ndege Young Africans yamehusika
Tiketi ya nani?
ya Pamba.
Jana nimeona aibu kumsikiliza Ahmed Ally, maskini ya Mungu. Msemaji mkubwa kama Ahmed Ally anaumia Pamba kupanda ndege. Hii ajabu ya dunia. Yaani msemaji anasimama mbele ya vipaza vyenu na nyinyi mnamsikiliza. Anaongea Pamba itakuwa kalipiwa tiketi ya ndege. Kwa hiyo Pamba hawezi kuja ndege na ndege. Kwa hiyo Pamba akichukua ndege kalipiwa. Kwa hiyo tuseme hata Simba akipanda ndege wanalipiwa na Yanga. Kwa sababu timu iliyofungwa mara nyingi ndani ya ardhi ya Tanzania na Yanga ni Simba. Kwa hiyo kama Pamba wanalipiwa na Yanga, kwa hiyo na Simba wanalipiwa na Yanga. Si ndio manake? Na pili, katika pointi tatu, pointi mbili Yanga anaongoza, sio pointi za Pamba, ni pointi za Simba.
Kivipi?
Simba na Yanga mechi ya kwanza ilikuwaje?
Waligawana pointi kwa suluhu 0-0,
1-1, maana Yanga akachukua pointi moja mechi ya kwanza. Mechi ya pili mechi ya Samuel, Yanga na Simba ngapi ngapi?
2-2 sare 1-1.
Pointi kachukua moja. Kwa hiyo mechi mbili za Simba Yanga akachukua pointi ngapi?
Kachukua pointi 2.
Simba Yanga kamwacha Simba pointi ngapi?
Pointi 2.
Sasa ndio za wao. Unaendaje kumlalamikia Pamba? Sisi tunaongoza ligi pointi 2, Simba ndo katupa. Hizi pointi 2 sisi katugea Simba, hajatugea timu nyingine yoyote. Kwa sababu mechi zetu zote mbili sisi na Simba nyumbani na ugenini ndio tumepata pointi ngapi? Pointi 2, si ndio? Na sisi Simba tumewazidi pointi ngapi?
Pointi 2.
Ndio sasa wao wasimlalamikie mtu. Pointi 2 tunaongoza sisi, wao ndo wametupa. Na ndio maana nimekuambia hakuna mwaka Yanga anaenda kuchukua ubingwa Simba akose kushiriki. 99% Simba ndo anampa Yanga ubingwa. Wao leo wanawalalamikia Mashujaa. Kwa sababu nimemsikia hadi mwenyekiti wa klabu anaongea kwa Mashujaa waliact kucheza. Unajua wenzetu hawana viongozi, kila siku nakwambia wana wauni. Kiongozi wa timu huwezi ukatoka kwenda kuongea maneno kama yale. Anakwambia Mashujaa walikuja wao wanacheza mechi ngumu, ila mechi za Yanga za maigizo. Kwa hiyo hawa wanaocheza na Yanga maigizo pamoja na Simba nao wanaleta maigizo. Kwa Kwa sababu Simba ndo walioleta maigizo kuliko Mashujaa. Simba dakika 9 anaongoza goli 2 na Yanga, si ndio? Dakika 90 ngapi ngapi?
2-2.
Sasa hapa Simba na Mashujaa nani kacheza maigizo? Si swali dogo, mbona unaogopa kuongea au timu yako unaumia? Kama timu yako niambie unaumia.
Sikiliza Nasoro.
Kwa sababu Mashujaa mechi imeanza kaanza amepigwa goli 2. Simba ndani ya dakika 9 Simba akamfunga Yanga chuma 2. Sawa? Mechi imeisha aggregate inasoma 2-2. Sasa hapa kati ya Mashujaa na Simba nani kaigiza?
Wewe unaitafsiri vipi?
Simba ndo kaigiza. Simba ndo anawadanganya wadogo kuwa kama yeye anaigomea Yanga, kumbe yeye ndo anampa Yanga pointi. Pointi za Mashujaa zimpi Yanga kuongoza ligi. Si ushanielewa? Sisi Yanga tunaongoza ligi pointi za Simba. Kwa sababu kwa Mashujaa sisi tumechukua 3. Sisi tunaongoza pointi 3.
Tunaongoza kwa pointi 2.
Pointi 2. Simba sisi mechi zote mbili katoka pointi ngapi?
2.
Si ndio hizo tunaongoza juu. Sasa wao wanawalalamikiaje timu ndogo zinafanya maagizo kama sio wao wanafanya maagizo? Na ndio maana nikakwambia mashabiki wa Simba akili zao zimeganda. Hapa ndio utakuta akili zao zimefanyaje? Zimeganda. Na wao kila jana kila unamkuta shabiki wa Simba anaongea, anakuambia Yanga mechi zao watu wanacheza comedy. Nyinyi hamjacheza comedy na Yanga? Hili swali hebu waulizeni. Kama hizi timu zingine zinacheza comedy na Yanga, nyinyi mlivyocheza na Yanga hamjacheza comedy? Kwa sababu katika timu iliyocheza comedy na Yanga, Simba ndo namba 1 kwenye ardhi ya Tanzania. Haiwezekani wewe unaongoza goli 2 ndani ya dakika 9, alafu mechi inaisha 2-2. Yaani wewe unaonekana umecheza vizuri, wenzako wanacheza comedy. Kwa hiyo yeye Simba ndo anacheza comedy na Yanga, sio timu zingine. Kamwambie Mangungu.
Nasoro, tumeshuhudia magoli mazuri sana weekend iliyoisha. Upande wa Young Africans, Mudathiri Yahya akifunga goli zuri sana kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. Lakini hata kwenye mechi ya Pamba Jiji dhidi ya Wekundu wa Msimbazi pale KMC tumeshuhudia goli zuri sana la kusawazisha kwa upande wa Pamba Jiji. Unazungumziaje michezo hii miwili?
Kwanza ujue jana ustaajabu ya Musa utayaona Firauni. Jana mimi na jana sikuwa uwanjani. Laiti ningeenda uwanjani, yule forward yule aliofunga goli la Pamba ilibidi nimpe zawadi. Amefunga goli bora kabisa. Ila sijaona mpaka leo mchambuzi hata mmoja kuposti lile goli. Si ushanielewa? Alipiga chenga vizuri kabisa. Mabeki pamoja na golikipa akaenda kufanya mpira kama hataki kufunga. Yaani unaitwa unapiga slow pass. Yaani kapiga slow pass. Basi kila ukikimbilia mpira unakwenda, kila ukikimbilia mpira unakwenda. Mpaka goli, goli bora kabisa. Lakini wachambuzi kwa vile hawaposti vitu mpaka bahasha, hili goli hawajaliposti. Hili goli angekuwa kafunga Simba, saa hizi ungesikia mitandaoni kelele. Ila alipostiwi kwa sababu kafunga Pamba. Na pili, waambie washike adabu zao kumfananisha Djigui Diarra na Kasari, sio Kasari, sio Kasara. Washike adabu zao. Na adabu ziwashike. Huwezi kumfananisha Djigui Diarra protector na lile shati. Mashabiki wa Simba wanajua golikipa wao shati, hilo wanaogopa kuongea. Mule hamna golikipa, yule Kobisi. Jana Pamba wenyewe. Jana Pamba wenyewe. Kipa akirudishiwa mpira kurudisha akituliza hewa. Si ushaelewa? Yaani katika magolikipa wamekuja ndani ya ardhi ya Tanzania shati. Huyu namba 1. Yaani kipa hamna kitu, kipa pua. Kipa ni kajaliwa unene tu basi. Ila kwa vile Pamba wenyewe walikuwa walengi golini, lakini kipa pale hakuna. Ila wenyewe wakikaa wanaenda kumfananisha yule na Djigui Diarra. Yule usifananishe na Djigui Diarra, hata Kamara ampati.
Pimpin Kamara
Ampati, hamna kipa mule. Yule kwa vile kipa kaletwa kwa maagizo ndo maana anacheza. Si ushaelewa?
kaletwa kwa maagizo ya nani?
Yule kaletwa na maagizo, kwa vile yule kaletwa na tajiri. Unajua hata zamani Uswahilini mkicheza, kama wewe umetoa mchango mkubwa, hata kama ukichoka unacheza, ndio sawa na yule kipa. Mule hamna kitu. Mule yule kipa hamna kitu. Yaani mashabiki wa Simba wanajua.
Ila wanaogopa kuongea watanuniwa. Leo amekucha kiandu, unasikia Mpanzu Mpanzu mchoyo. Mbona kipa wanamuogopa kumwambia? Au kwa vile kaletwa na Kanjibai? Che wangu yule kipa nadhani hizi mechi nne zilizobaki anaenda, sisi tutaenda kutangaza ubingwa nyumbani.
Yaani kwa ajili ya Kasali.
Na kuambia tena, yule kipa wa Simba katika mechi nne zilizobaki na uhakika sisi ubingwa tutaenda kutangazia nyumbani kama Arsenal. Jana ilikuwa manusura manusura. Maanake kipa hata kuinama mzito, mgongo ukunjiki, yaani mfupa umekomaa. Ila mimi nawapongeza Simba. Nawapongeza Simba. Yule kipa na msimu ujao warudi naye.
Nasoro, vituo vinavyofuata kwa upande wa Young Africans dhidi ya Fountain Gate ya Arusha, lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi wanasema wenyewe wanamkimbiza mwizi kimya kimya, watakuwa na Mbeya City saa 8 mchana kule uwanja wa Mbeya kule Sokoine.
Naam. Kwenye swala la ligi, mimi kama Nasoro Yanga, mimi naomba Yanga washinde mechi zao zote na Simba washinde mechi zao zote.
Hiyo ndio dua yako.
Mimi simuombei mtu mabaya. Mimi naomba Yanga tushinde mechi zetu zote na wao washinde mechi zao zote. Alafu tupige hesabu nani bingwa.
Nasoro, wewe una baya.
Sina baya. Ila hizi mechi zinazofuata utaenda kumjua mkubwa nani, mtoto nani kwenye ligi. Watoto, timu ndogo zote kwenye ligi zinaanzaga kucheza mchana. Timu kubwa zote kwenye ligi zitaenda kucheza jioni. Kwa hiyo kuanzia mechi zinazofuata ukimwona mtu anacheza mchana muda wa chakula, basi ujue anaocheza muda wa chakula huyo underdog.
Muda wa chakula cha mchana,
Ya, timu itaocheza saa 8, saa 7, huo muda wa chakula cha mchana manake underdog.
muda wa lunch huo.
Muda wa lunch yeye anacheza. Yaani watu wanafanya lunch, yeye anacheza mechi. Hiyo ni timu ndogo. Timu kubwa Tanzania tumezoea zinacheza saa 10, saa 12, saa 1. Kwa hiyo timu ndogo inaenda kucheza saa 8 mchana, kipindi cha jua kali linawaka. Timu kubwa hauwezi wachezaji wakubwa, wachezaji wenye quality ukaenda kuchezesha saa 8 mchana. Kuna utofauti kati ya Simba na Yanga.
Nasoro, vipi kuelekea michezo iliyobaki kwa upande wa Young Africans? Fountain Gate mnaenda kucheza naye, lakini mkitoka hapo mna Azam Football Club, mkitoka hapo mna TRA, mnakuja kumalizia na JKT kule ambako mlikuwa mna jumba lenu la maajabu.
Kwanza sisi tunaenda kucheza na Fountain Gate. Tunaenda kucheza mechi tarehe 18 siku ya Alhamisi. Nia na mazumuni ya Yanga Afrika kwenda kuchukua pointi 3. Na Mwenyezi Mungu akipenda, Fountain Gate wakitaka watatoa, hawataki watatoa pointi 3. Tukimaliza mechi na Fountain Gate, mechi ya ligi itasimama kwanza. Tutaenda kucheza na Azam CRDB Mwanza. Tukimaliza CRDB Mwanza ndo tunarudi tena kwenye ligi kucheza na TRA, sisi wenyeji. Che wangu kwenye mechi za ligi zilizobaki mechi 4, sioni mechi Yanga anaoenda kupoteza. Hizi mechi 4 ni ngumu, sio nyepesi. Ni ngumu, tena ngumu mno. Ila kwa quality ya Yanga, kwa quality ya wachezaji wa Yanga, tunaenda kushinda mechi.
Mashabiki wa Simba wanasema wanaificha password, lakini kuna mechi moja lazima uanguke,
Ukiniambia shabiki wa Simba, shabiki wa Simba kama toilet paper, anachokiongea hakijui. Si ushaelewa? Anakuambia sisi tunaenda kupoteza mechi moja.
lakini wamegoma kuitaja.
Wao hawapotezi.
Wao wanasema mseleleko.
Hakuna Mungu huyo wa peke yako. Mungu wa wote. Hauwezi uombe wewe ushinde au muombe mwenzako afungwe. Kwa hiyo mwenzako yeye haombi. Sisi Yanga hatumuombei mtu afungwe. Sisi Yanga hatumuombei mtu afungwe. Sisi tunataka wao zao washinde na sisi zetu zishinde. Basi sisi tushinde na wao washinde. Sisi tunaomba dua moja tu. Kama hao wanaomba dua mbili, Mungu peke yao aombe. Sisi dua letu moja tu, sisi tushinde mechi zetu. Tunataka watu wote. Hadi Azamu sisi tunamuombea ashinde mechi zake.
Sasa Azam ashinde mechi zake huku bado uko naye.
Wewe wangu wewe.
Mchezo na Azam.
Ujue shabiki wa Simba akili hana sehemu moja.
Hivyo wewe Yanga anataka ubingwa, ndio TRA aende kuzuia. Hivyo Yanga anataka lake. Hivyo wewe nikwambie, hivyo Yanga anataka lake ndani ya nchi hii. Azamu anaenda kuzuia. Hivyo Yanga ndio tumejipanga, mashabiki, wanachama, viongozi, wachezaji, wazee. Azamu aende kuzuia. Acha masiala wewe. Mbingu itabadilika kushuka chini, ardhi itapanda juu. Sisi hatua hizi huwa hatumwachagi mtu. Angalia huu mwaka wa 4 mfululizo. Mechi 5 za mwisho Yanga nani kamwacha? Nani aliwahi kupata sare au kushinda mechi 5 za mwisho za Yanga huu msimu wa 4? Kwa uliza haya maswali madogo ya kugema majibu. Kwanza kabla hajaomba Yanga kupoteza, sisi tunaongoza pointi 2, wametugea wao. Pointi zao Simba 2 ndio sisi tunaongoza, kwa sababu mechi 2 za Simba sisi tumepata pointi hizi 2. Sisi ndio tumekaa pale juu kwa pointi zao 2. Kwa mpaka sasa hivi wao zinawaumiza pointi zao 2. Kwa hiyo wao wameshindwa wenyewe ndio wanaenda kumuombea mtu. Yaani kwa hiyo wewe unajua mtu anakutafunia mkeo. Baada wewe umpige unaenda kumwomba mtu nipigie yule. Wewe una akili timamu chizi?
Shukrani NASSORO.
Asante.